Naam, tukisonga mbele ni kwamba serikali imeelezea dhamira yake kuhakikisha miradi yote ya barabara iliyoanzishwa na utawala uliopita wa Jubilee na kukwama inafufuliwa na kukamilika kabla ya miradi mipya kuzinduliwa. Katibu mkuu wa barabara Joseph Mbugua anasema kwa sasa wanaangazia kandarasi ambazo tayari zipo hata kama wanafanya kazi ya kulipa bili zinazosubiri katika wizara. Akizungumza na wanahabari katika chuo kikuu cha Eldoret National Polytechnic katika eneo kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret, Mbugua alisema wizara ya fedha ina bili za madeni ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 150 ambayo serikali inashughulikia kulipa kabla ya kuanza kushughulikia miradi iliyokwama.
We have come together to unfold the technology behind artificial intelligence, and they are going to be taken through some of the aspects of this technology to ensure that they can implement the same in their various undertakings, in their performance of their duties. Currently, the plan of His Excellency the President of this great republic, Dr. Samoei Arap Ruto, under infrastructure, the first priority is to complete all the ongoing works. And you find that much of what we are concentrating on are the contracts that were awarded before this administration.
The government went forward in 2016 and enacted the Engineering Technology Act of 2016. This act now takes care of the engineering technologists and technicians. So it regulates the engineering technologists and technicians in practice and sets its standards.
It demands that we have to complete those projects because public funds were committed into it, and it is my administration now to keep on pumping money there until it is completed before we start new projects. We've got so many pending bills, but so far I think I'm around 80% paid my pending bills, and I'm thinking now on how to focus to finish the projects.